Ndugu zangu, kazi kubwa iliyofanyika hii tunaitambua. Rasilimali za nchi zimetumika hapa. Mazoezi haya yamefanyika kwa zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo imefanyika. Kama serikali, wajibu wetu ni kuona kwamba makamanda hawa ambao wanahitimu leo basi wanatumika kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini kwa maslahi mapana ya Wanaruangwa. Kwa ndugu zangu, namwelekeza katibu tawala lakini na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuhakikisha kwamba shughuli zote za serikali ambazo zinahitaji kutumia walinzi na wasimamizi wa amani kwenye eneo hili basi watumike makamanda wakuu hawa. Sitopenda kusikia kwamba tunaenda kuokota watu mtaani wakati tunao watu ambao wameiva, wamepitia mafunzo na zaidi wamekula kiapo cha kutetea taifa lao. Na katika hili, Meja Magige na watendaji wa serikali nitafuatilia kuhakikisha kwamba mazoezi yote yanayohitaji walinzi basi makamanda hawa wanatumika.
Wako 72. Tulikuwa na wasichana 6 na wa kiume walikuwa 66. Lakini mpaka wanahitimu leo wako 48. Wasichana wako 3 na wanaume wako 45. Sababu mbalimbali zimechangia namba kupungua. Wengine ni utoro tu walishindwa, wengine ni afya, lakini wengine ni nidhamu kwa ujumla, mwenendo na tabia zao hazikuridhisha, kwa hiyo waliweza ku drop. Lakini vijana unaona, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wako tayari kwa majukumu yoyote ya kijeshi kwa ngazi ya wilaya utakavyopenda kuwatumia, maana wewe ndio kamanda wao. Kwa hiyo maagizo yoyote utakayotoa, maelekezo yoyote utakayotoa, au vijana wako tayari. Wamefundishwa masomo ya kijeshi, lakini pia wamefundishwa na stadi za kazi mbalimbali. Masomo ya kijeshi wamefundishwa mbinu za kivita, ujanja wa porini, uhandisi wa medani. Wamefundishwa pia masuala mazima ya uokoaji na watu wa zimamoto. Wamefundishwa masuala ya uhamiaji, wamefundishwa pia na masuala ya usalama barabarani kwa kuwatumia OCD. Kwa hiyo wana uwezo na wanaweza kufanya mambo kama ulivyowaona.
Mafunzo haya nimeyafanya, lakini yamenifanya niwe mkakamavu kwanza, mtii na mwenye weledi wa mambo mbalimbali. Na washauri wanawake wenzangu wanaposikia mafunzo kama hawa wajiunge ili waweze kuwa wakakamavu na kuweza kuitetea nchi yao.
Nashauri mafunzo haya ni muhimu kwa sisi sasa kwa watumishi, lakini sio watumishi tu, na vijana wote. Umuhimu kwa watumishi, ina maana inakusaidia kuwa mkakamavu, lakini pia ni moja ya kuhamasisha vijana na watu mbalimbali kujiunga na haya mafunzo. Kwa hiyo kwa mimi niliona tu ni jambo muhimu kwa watumishi wenzangu, kama inapotokea fursa kama hii ni kuhamasisha na kushiriki sisi wenyewe.